Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye ziara yake ya kitaifa Vatican amekutana na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis, ambaye pia amempa mwaliko wa ziara hiyo. Dhumuni la ziara hiyo ni kuimarisha ushirikiano wa wawili kati ya Tanzania na Vatican. Itakumbukwa mwaka 2016 hayati Daktari John Pombe Magufuli alimwalika kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani yani Baba Mtakatifu Francis kutembelea nchi ya Tanzania. Hata hivyo, kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiafya, ziara hiyo haikuwezekana na badala yake kwa wakati huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amealikwa na kiongozi huyo kufanya ziara Vatican. Akiwa Vatican, rais amekutana kwa mazungumzo na Baba Mtakatifu Francis pamoja na katibu wa Vatican Pietro Parolin. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye ziara yake ya kitaifa Vatican amekutana na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis, ambaye pia ndiye aliyempa mwaliko wa ziara hiyo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwa niaba ya chama chake na Watanzania kwa ujumla ametoa salamu za pole kwa familia ya ndugu, jamaa, marafiki na wapenda demokrasia wote kwa kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea Februari 10 mwaka 2024. Freeman Mbowe amesema Lowassa alikuwa kiongozi shupavu, mwanasiasa mahiri, mwanaharakati hodari na alikuwa mstari wa mbele katika kupigania mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi nchini Tanzania. Alikuwa rafiki yangu na mshirika katika safari ya kuleta demokrasia ya kweli nchini Tanzania. Alikuwa mtu mwenye hekima, busara, ujasiri, uzalendo, mwenye huruma, upendo, msamaha kwa wote, mtu mwenye maono, mipango na utekelezaji mzuri wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa manufaa ya nchi yake. Napokea kwa mashtuko makubwa, majonzi makubwa taarifa za kifo chake. Nimepoteza rafiki, ndugu na mshauri mzuri Tanzania na dunia kwa ujumla. Imepoteza kiongozi shujaa mwenye mchango mkubwa katika kujenga amani, ushirikiano na ustawi wa jamii. Na muomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amsamehe makosa yake na amjalie rehema zake. Mungu aipe faraja, nguvu na subira familia yake, chama chake, wafuasi wake na wote walioguswa na msiba huu. Tutaendelea kuenzi kazi, mawazo na hekima alizoziacha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tutaendelea kumwombea na kumkumbuka kwa mema aliyotutendea. Mungu ailaze roho ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa mahali pema peponi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwa niaba ya chama chake na Watanzania wote kwa ujumla ametoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wapenda demokrasia wote kwa kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea Februari 10 mwaka 2024. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda ametangaza kuahirisha ziara yake katika mikoa iliyobaki ili kupisha maombolezo ya msiba waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa aliyefariki dunia saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam. Alifariki alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Akiongea mkoani Ruvuma, Paul Makonda amevisihi pia vyama vingine kuahirisha shughuli za kisiasa kwa muda huu ili kupisha maombolezo ya siku 5 ya Edward Lowassa. Ni taarifa kutoka kwa Ruvuma. Hatimaye katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda ametangaza kuahirisha ziara yake katika mikoa iliyobaki ili kupisha maombolezo ya msiba wa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa aliyefariki dunia saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete Amesema anamfahamu waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa kwa muda mrefu na wamekuwa pamoja tangu wakiwa vijana na kisha kuwa viongozi, ambapo amesema mchango wa Lowassa kwa taifa la Tanzania ni mkubwa mno. Akiwa msibani kwa Lowassa Masaki jijini Dar es Salaam, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema nimepokea kwa mshtuko taarifa za kifo. Nilikuwa nafahamu kwamba anaumwa, lakini sikutegemea kwamba angefikia hapa ilipofika. Ninamfahamu marehemu kwa muda mrefu, tulikuwa vijana pamoja, tulikuwa chuo kikuu pamoja, tukatangulia sisi kuingia kwenye chama na baadaye yeye akafuata, na tumefanya kazi pamoja kwenye chama kwa muda huo wote. Baadaye nikaendelea kwenye shughuli za jeshi, mwenzangu akaendelea kwenye shughuli za chama, baadaye tukawa wabunge, tukafika mpaka baraza la mawaziri. Nakumbuka mwaka 1995 siku moja asubuhi nikapokea ugeni, mtoto akaja chumbani akaniambia, baba, hakuna mgeni. Nikawakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Aziz. Wakaja kuniambia kwamba msemaji Samuel Sitta kwamba tunataka muende na Edward Lowassa Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, kama yeye lipo kwenye mawazo basi aende yeye. Akasema na hata mimi siwezi kwenda bila ya wewe. Basi tukakubaliana mpaka tukaja kupata mwafaka kwamba wacha twende. Tukaenda kuchukua fomu zile tukazijaza tukazirudisha. Mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi ukaanza. Mwenzangu akubahatika, mimi nikabahatika kuwemo kati ya wale watano, na baadaye tukapiga kura kwenye NEC, nikawemo katika wale watatu. Tukaenda mkutano mkuu, nikawemo katika wale wawili, lakini kura zangu hazikutosha. Akapata mzee Mkapa, nikaja kuwa waziri wake wa mambo ya nje, na mwenzangu akaja kuwa waziri tena. Mwaka 2005 tukajiandaa na mimi nikapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenzangu akaja kuwa waziri mkuu. Tukapata changamoto katikati, mwenzangu ikabidi akae pembeni. Tumeendelea kuwa marafiki tukishirikiana kila linalowezekana. Ameugua, Mwenyezi Mungu amemchukua, amechukua roho yake. Ninachoshauri tu tuendelee kumwombea Mungu aipokee roho yake, aiweke mahali pema peponi. Edward Ngoyai Lowassa ametoa mchango mkubwa katika taifa letu. Yaliyotokea ni changamoto katika maisha, lakini hayafutiki. Yale mema mazuri aliyofanya yataendelea katika taifa letu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema anamfahamu waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa kwa muda mrefu na wamekuwa pamoja tangu wakiwa vijana na kisha kuwa viongozi, ambapo amesema mchango wa Edward Lowassa katika taifa la Tanzania ni mkubwa sana.